Watukufu Islam, tunao wajibu kama wazazi, kama Waislamu, lakini kama walezi kuendelea kusimamia malezi mema ndani ya familia zetu. Naendelea kulisema hili kwa sababu jamii tunayoishi nayo ndio hii ambayo tuko nayo leo. Kila mtu analalamika kwa sababu ya mambo mabaya ambayo yanaendelea kuonekana, yanaendelea kujitokeza. Hii hakuna kitu chingine chochote isipokuwa ni ule wajibu ambao tumeusahau Waislamu na wazazi. Ukiangalia, kila mtu anao wajibu wa kuhakikisha familia yake, watoto wake, jirani zake, ndugu zake wanalelewa katika malezi bora, kwa maana ya malezi ya Kiislamu, lakini na hata ambao si Waislamu bado wanapaswa kulelewa vyema, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini katika Uislamu na wasiokuwa Waislamu wanaamini kwa utaratibu wao, lakini wote hao hakuna eneo ambalo linaelekeza vitendo viovu. Sasa ndugu zangu Waislamu, tukisimamia vyema jambo hili tutaweza kujenga mindset za watoto wetu, za vijana wetu, twende katika mwelekeo wa Kiislamu, lakini mwelekeo wa sheria hizi ambazo tunazizungumza hapa. Malezi yana nyanja nyingi. Tunaweza tukaelekeza kwenye elimu, kuwapa vijana wetu elimu, vijana tukiwapa elimu nzuri, wakisoma madrasa vizuri, wakijua dini yetu vizuri, lakini pia wakipata elimu hii ya kidunia watakulia katika makuzi mazuri na hawatafanya vitendo hivi vichafu ambavyo vinaendelea kufanya. Sasa ninaposema malezi, nimesema malezi ina wigo mpana, lakini sisi kama wazazi, kila mzazi ana wajibu ndani ya familia yake. Yanayofanywa haya, hao wanaofanya wako kwenye majumba yetu. Hao wanaofanya kama wana magari, kama wana mipikipiki, fedha za mafuta tunatoa sisi. Na ukiangalia hata hizo vifaa, pengine gari mmiliki ni baba wewe, pikipiki ni wewe, bodaboda ni wewe. Kwa hiyo tunalo jambo la kulifanya kwa faida ya nchi yetu, lakini kwa faida ya Uislamu wetu. Tusipoendelea kuyafanya hayo, tutaendelea kulaumiana na kutafuta mchawi, lakini kumbe tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Mzazi kila mmoja, tumeambiwa katika hadithi, kullukum rai wa kullukum, kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Nadhani tunafika pahala tunasahau, tunaona kwamba hapa ndio itaishia hivi hivi tu. Tunakokwenda tunakwenda kuulizwa na lazima uwe na jawabu. Sasa jawabu likiwa ndilo, fahuwa almuradi, likiwa silo, sasa hii ni hasara. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Sasa lazima tukumbuke ujana wetu, utajiri wetu, nguvu zetu, tujue kwamba zitakwisha na hakuna mtu ambaye atakwenda na kitu huko. Kitakachokufaa ni kile ambacho umekipeleka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na yasema haya tukumbushane, maana tusifike pahala tukatafuta lawama, kumbe kuna wajibu tumeuacha. Na hili ni jambo la kila mmoja wetu. Akiharibu mtu ndani ya nchi, ndani ya kijiji, maana yake sote tunakuwa tumeharibu. Maana tutasemwa, ikiharibika Zanzibar hapa inasemwa Zanzibar, Zanzibar. Si ndivyo Sheikh? Imekuja udhalilishaji hapa, hata ukienda hapo wenzetu Tanzania bara, sema toka hapa, toka Zanzibar. Sasa watu wanakutizama kule, watu wanabakwa. Inaharibu ile taswira, inaharibu ile mila na silka za Zanzibar. Zanzibar ilikuwa inafahamika duniani kote. Jambo la kwanza ilikuwa na heshima kwa sababu kulikuwa kuna elimu hapa kubwa. Mashehe wakubwa wakubwa, wanazuoni wakubwa wakubwa walikuwa hapa Zanzibar, wanatoka hapa. Lakini la pili, ukarimu, uaminifu. Hichi Ni sifa kubwa zilikuwa zinasifika na hizi zinapaswa zisifike ili nchi yetu iendelee kutajwa.